T_gwan, tulikuwa tunazungumza kuhusu namna ambavyo vijana wamepita hapa. Lengo letu, nia yetu ni kuonyesha uwezo wao, kuonyesha vipaji vyao. Nini mtazamo wako, ama unaweza kuwaambia nini, ama nyama gani unaweza kuwaongezea ili wajipange na wajitengeneze vizuri kufikia kule wanapotaka kwenda?
Chap chap tu, mi sitaki kwenda sana kwenye hip hop kwa sababu mtu yoyote ambaye unaishi duniani unatakiwa una vitu vitatu. Cha kwanza, mheshimu Mungu. Cha pili, heshimu wazazi. Cha tatu, jitunze na waheshimu watu wako wa karibu. Hiyo itakufanya uwe na nidhamu kuanzia jinsi ya kukutana. Kwa mfano, ukikutana na dullahplanet unaomba nafasi, namna ambavyo utaongea naye atajua tu huyu jamaa ana kitu atafanya. Wakati watu wanaomba nafasi kwa Grayson, kuna wengine hawajapanda kwa sababu ya namna walivyokuja. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Cha pili, kuna vitu wa hip hop tunajidanganya sana, sijui misingi, sijui kanuni, sijui nini. Vile vitu vimetoka wenzetu wa nje walivianzisha. Wewe tamaduni zako zinasema kitu gani? Cha muhimu unaishi vipi na watu. Hiyo hip hop inakuja baadaye. Kwa mfano mimi na Fizo Super Sub tumekutana mara ya kwanza sehemu fulani na tukawa washikaji, kwa sababu mimi nikimsikia Fizo nasikia maneno fulani mengi ya mtaani anaongea. Fizo akinisikia mimi ananisikia style nzima, vitu mengi, yani umeelewa? Kwa hiyo mimi na kitu cha kumpa Fizo na Fizo ana kitu cha kunipa mimi. Ushikaji wa mziki na hip hop na maisha unaanza kama tunategemeana. Kwa hiyo langu ni hilo tu. Asante.
Wow, maneno mazuri sana. Nadhani mkiyatumia na mkayafanyia kazi yanaweza kawasaidia vijana wote ambao wamepita hapa wakachana. Fizo, maneno machache kuambia rafiki zetu hao.
Bwana, mi kwa upande wangu Tigwa nikaongea vitu vingi sana. Mi naomba niongee kitu kimoja tu. Kazi iendelee.
Bas. Sema kazi endelee.
Kazi iendelee.
Sema kazi endelee. Sema kazi endelee.
Kazi endelee.
Sema kazi endelee.
Yeah, sikia, yeah, ukiwa hauna kitu maskini utaitwa choo. Tajiri ni tajiri, maskini anakaba koo. Ndo maana niko busy mjini nasaka do. Maisha magumu, majambazi wanasaka roho. Eti una force nifanye hizo staili zao. Chana ka Young D ndo mtani utapiga bao. Nami niwe paka rapper, si hatari nijite jina la mnyama ndo niwe msanii mkali. Kumkufuru Mungu kwa majina ya kijinga, mimi nitabaki super sub, nyewe jiteni masimba. Ugua pole wesi mgonjwa kwa panchi, tibako ni kidole sogumba kila la. Usifosi usingi, tutashikana mashati kukukaba na kukaba afu na wahi kukushtaki. Nacho kufanya wawezi na watukana washenzi sana, napojituma zidi kuvuma zidi kupenya na kwacho. Ubradhameni mwingi masikoni wana vipuli, wanavaa milegezo lituione Magufuli. Demu wako kigosingosi mpige niachie mimi, sitompiga na ngumi, nitampiga na kichwa cha chini.
Oh yeah. Sema yeah. Yeah. Sema Planet Bongo.
Planet Bongo.
Batikwa inabidi utuage pia.
Baada kukutana East African kanza kuelimika, kinachonielimisha na share. Zungumza ule panga kuniuliza, tujejadili hip hop upepo uliotuliza bendera. We msela, una rap una rapua, marapa siku hizi utasikia. Kisha pia we chef baba kamua, kumbuka kuwa na love, wote tutakufa chini juu ya nanja za kusini. Chafu wachafu tunachafua, pressure wala mzaha vyote sina hivyo, pesa na ustani mwacha kibaman, pesa na chache sela kibamon, mjeda sena kambi leo naanzisha gomvi, lengo kuimarisha ngome, ngome ya sisi wateja wa mikwani tunatuma zikatufikia hizo ladha zenu feki hatujatumia, wanetu waliokimbilia DSM mshawa Yuda na hatufili kuhakikisha singeri meja funga kimnato kipagamo na sigridi kwa kupiga bao la ushindi usbaro na sisi huu kimya tangu aondoke jizi mabovu na unabonga mimi na bango ndo hili mana only the bad is no number. Usije kunchekea huku ndani unao nyama we sande kwa chachi ujaungama hiyo dhambi kuidekeza ni mtaji unaweza ukafa hizi kazi uzaa mkwanja tikadi uzaa mjanja tigwan usinitagi wa uswazi ujaa ulamba this future's guaranteed tanyukwa kautozuka karantini sando kale kuti kavu mjini mandugu ndo ana siri za fursa wote zugwa kano akili takula vipi ushamtukana mpishi.
No, haiwezekani. Oh yeah, oh yeah. Wewe ulikuwa wapi wenzako hapa kwa muda mrefu? Tulia. Ba Father Nelly, njoo. Huyu ni Father Nelly, ni balozi wetu wa East Africa Radio kwa Ilala hii. Na nikisema balozi namaanisha ni msikilizaji mzuri mno wa East Africa Radio na amekuwa akishiriki shughuli zetu mbalimbali East Africa Radio, na ndio maana sisi leo tunakuja Ilala hapa tunamtambua kama balozi wetu, naye pia anatuwakilisha kwa Ilala. Mambo vipi?
Wa fresh mjukuu Fazaneli.
Unaenda kama Fadhaneli. Haya, una lolote la kuambia vijana hapa?
Wanangu tu wameua, lakini wanangu wa hapa nahisi kama wengine walikuwa hawajajipanga vile, wamekuja kama kuonekana, kama jamaa alivyoniambia kwamba ukikutana na Dula fanya kitu ambacho Dula anaweza kukuelewa, lakini watu walikuja wengine hawajajipanga, fujo fujo nyingi, lakini hawakuonyesha ile fursa ambayo wameipewa.
Yeah. Oh yeah.
Sasa big shout kwa wanangu, mmeua.
Basi tunaomba tukapate mapumziko kidogo, alafu tutarejea tena kuimaliza hii kutoka Machinga Complex Ilala, Dar es Salaam.
Yeah.
Mimi naitwa dullahplanet, niko na Fredoombunji pamoja na Professional DJ DEA. Complex Ilala.